Waheshimiwa wabunge, maazimio ya Bunge. Kuna azimio hapa la Mheshimiwa Zainab Athman Katimba.
Mheshimiwa Spika, kama wote tunavyofahamu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yupo nchini Ghana kuanzia tarehe 23 Mei 2022 kwa ajili ya ziara ya kikazi ambapo pamoja na mambo mengine amehudhuria mdahalo wa wakuu wa nchi kujadili fursa zilizomo na changamoto zinazokabili nchi za Afrika kama vile kuongezeka kwa athari za mabadiliko ya tabia ya nchi, kupanda kwa bei ya vyakula na matumizi ya nishati endelevu. Mheshimiwa Spika, vile vile tumeshuhudia tarehe 25 Mei 2022 Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akipewa tuzo ya mwaka 2022 ya Babacar Ndiaye kwa mafanikio ya serikali ya awamu ya sita katika ujenzi wa miundombinu ya usafirishaji ambayo kwa kawaida hutolewa kwa mkuu wa nchi iliyofanya vizuri katika sekta hiyo. Mheshimiwa Spika, zaidi ya kupewa tuzo hiyo, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametajwa pia kuwa miongoni mwa viongozi 100 wenye ushawishi mkubwa duniani kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na gazeti maarufu la Time la tarehe 24 Mei 2022. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua sifa hiyo kubwa aliyoipata rais wetu ambayo inailetea nchi yetu taswira nzuri kitaifa na kimataifa, naomba kutumia fursa hii kuliomba bunge hili tukufu ambalo ni chombo cha uwakilishi wa wananchi kuridhia azimio la kumpongeza Mheshimiwa Rais kama ifuatavyo. Azimio la Bunge kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa miongoni mwa viongozi wenye ushawishi mkubwa duniani na kupewa tuzo ya mafanikio ya ujenzi wa miundombinu. Kwa kuwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 24 Mei 2022 akiwa katika ziara ya kikazi nchini Ghana, amepokea tuzo kuu ya mjenzi mahiri ya Babacar Ndiaye, yani Africa Road Builders, kwa mwaka 2022 iliyotolewa na Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB, akiwa ni rais wa 12 kupata tuzo hiyo tangu ilipoanzishwa mwaka 2016. Na kwa kuwa tuzo hiyo imetolewa kwa kutambua mchango wake kama mwanamke mzalendo na rais wa kwanza wa Tanzania kupata tuzo hiyo akiwa anaongoza serikali ya awamu ya sita kwa mafanikio makubwa katika kuendeleza sekta ya miundombinu na usafirishaji hususan eneo la barabara. Na kwa kuwa Watanzania wote tunatambua juhudi kubwa anayoifanya Mheshimiwa Rais kuendeleza miundombinu ya usafirishaji ikiwemo kusimamia na kufungua miradi mbalimbali ya ujenzi wa barabara na reli hapa nchini. Na kwa kuwa kwa hatua nyingine, wakati wa tukio la kupewa tuzo hii, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametambuliwa kama miongoni mwa viongozi wenye ushawishi mkubwa duniani kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na gazeti la Time la tarehe 24 Mei 2022, jambo ambalo linaendelea kumpatia sifa kubwa rais wetu na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo basi, bunge hili katika mkutano wake wa saba, kikao cha 31 tarehe 26 Mei 2022 linaazimia kwa kauli moja. Kwanza, kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutambuliwa na kupewa tuzo kuu ya mjenzi mahiri ya Babacar Ndiaye kufuatia mafanikio makubwa ya serikali ya awamu ya sita katika ujenzi wa miundombinu nchini Tanzania. Pili, kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutambuliwa kama miongoni mwa viongozi wenye ushawishi mkubwa duniani, jambo linaloletea sifa nzuri nchi yetu ya Tanzania. Na tatu, kuendelea kumpa moyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa juhudi mbalimbali anazoendelea kuzichukua katika kuiletea nchi yetu maendeleo. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja hii imeungwa mkono na bunge zima. Sasa hii ni historia kwa sababu hakujawahi kutolewa hoja hapa ikaungwa mkono na bunge zima. Haya, asanteni sana waheshimiwa wabunge, asanteni sana. Sasa kwa utaratibu wetu wa maazimio, ili tuweze kufikia mahali ambapo tunaita sasa ni azimio la bunge, kwa sababu kwa sasa ni mleta azimio au mtoa hoja Mheshimiwa Zainab Athman Katimba. Sasa utaratibu wetu ni kwamba tutafika mahali tutawahoji, lakini kwa sababu ni hoja ndio imetolewa, kwa hiyo watu lazima wachangie kidogo tupate picha kabla sijawahoji waheshimiwa wabunge. Wabunge ambao watataka kuchangia kwenye hoja hii, wako ambao baada ya kuona tu kwenye vishikwambi vyao kwamba kuna hoja hii basi wameleta majina hapa, lakini nitoe fursa kwa wale ambao pengine hawakuwa wametoa hiyo taarifa wasimame, alafu nitawapa nafasi wachache kati yao. Haya, Mheshimiwa Mwijage, Mheshimiwa Amar na Mheshimiwa Naibu Waziri, naona umesimama, Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, na Mheshimiwa Grace Tendega. Sasa hapo katibu unaandika au nao wataja? Maana mimi niko busy kutaja, sija waandika hapa mbele. Mheshimiwa Omar, Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, Mheshimiwa Jessica, Mheshimiwa Kirumbe Ng'enda. Waheshimiwa wabunge hao watuwakilishe, kwa sababu nayo pia majina mengine hapa mbele. Kwa hiyo hawa niliowataja wanatuwakilisha pamoja na haya nilio nayo hapa mbele. Tutaanza na Mheshimiwa Zahor Mohamed, atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Tea Ntara, Mheshimiwa Cosato Chumi ajiandae.
Mheshimiwa Spika, naomba kwanza nikushukuru kwa kunipa heshima hii. Ni heshima kubwa ambayo kwa kweli sikuilalia wala sikuiamkia. Lakini naomba nianze kwa kusema kwa niaba yangu, lakini kwa niaba ya wabunge wenzangu kwamba mama, sisi kama wabunge tunakupongeza sana sana sana. Na kwa kawaida huko msemo wa Kiswahili wanasema hakuna nabii aliyewahi kupendwa kwao. Lakini mama, sisi wenzako, wabunge wenzako tunakupenda, tunakuthamini sana sana sana. Na kwenye hili nadhani iko nafasi ya sisi kama wabunge, lakini sisi kama taifa kuanza kujitathmini upya, kwa sababu sio lazima tusifiwe na wengine, tunao nafasi ya kujisifu na kusifu vya kwetu. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa, tunaiona, tunaithamini. Kwa hiyo tunaomba tukupe moyo, tukupe moyo ili uendelee kufanya mema zaidi, ili Watanzania waendelee kufaidika, kuhakikisha kwamba unawaondoa walipo. Sasa maana yangu ni nini? Zawadi hii au chombo hichi kilichotolewa ni kuashiria kazi kubwa aliyoifanya na anayoifanya mama kwa ajili ya maslahi ya taifa lake. Mimi ningeomba mama yetu asirudi nyuma, na sisi wabunge kwa kushirikiana na nchi tuendelee kumpa moyo ili aone kwamba bado anahitajika kufanyia mambo mazuri zaidi. Asiogope mama yetu, asiogope, kwa sababu atakapofanya jema na sisi wabunge tukaliona tukamuunga mkono, maana yake hili ndilo ambalo Watanzania wanalolitegemea. Sasa naomba niseme kwa ufupi hivi kwamba kwa sababu dunia imeona Kwa sababu Afrika imeona, kwa sababu wabunge wenzetu mmeona. Maana yake ni nini? Ni kuonyesha kwamba mama yetu tokea ameteuliwa kuwa makamu, lakini pia kuteuliwa kushika nafasi ya chombo hiki kama taifa, maana yake amekubali kuendeleza yale yote walioyapanga na yanakwenda mbio na hayasimami. Kwa hiyo ningeomba sana sisi tumpongeze kwa kauli moja kama alivyofanya, lakini tumpe nguvu tukimwambia kwamba tuko pamoja na yeye, tutafanya naye kazi na hakika hatutamwangusha. Mheshimiwa Spika, naomba nikushukuru kwa nafasi, lakini ningeomba niseme ni yeye pamoja na mawaziri wake, lakini kwa kusaidiwa zaidi na Mheshimiwa Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, lakini na Rais wa Zanzibar naye, kwa sababu haya wanayafanya kwa umoja wao. Kwa hiyo zawadi hii imetolewa kwa viongozi wetu wote ambao wanasaidia kuliongoza taifa hili, na wapongeza na washukuru sana sana sana. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Thea Ntala, atafuatiwa na Mheshimiwa Cosato Chumi. Mheshimiwa Grace Tendega ajiandae.
Mheshimiwa Spika, na mimi nichukue nafasi hii kuwaomba wabunge wote kabisa tumpongeze Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwanza kabisa ametuheshimisha sana sana wanawake wa Tanzania na wanawake wa Afrika. Mheshimiwa Spika, kwanza nimuone hata katika teuzi ametuheshimisha. Yaani ni kiongozi ambaye amesimama na kuona kwamba binadamu wote, wanaume na wanawake, tunaweza tukafanya kazi. Lakini pia tuangalie katika swala la miundombinu. Miundombinu hii itawasaidia sana wanawake katika swala la uchumi. Kwa hiyo ametuheshimisha kuona kwamba miundombinu yetu sasa inaendelea kukua vizuri na endelea kuboreshwa. Swala jingine ambalo Mheshimiwa Rais anastahili pongezi ni swala zima la eneo la afya. Mheshimiwa Rais amejipambanua sana kuona kwamba katika hospitali zetu hasa maeneo ya wanawake kujifungua na watoto wadogo kupata huduma, amehakikisha kwamba zahanati zetu na vituo vya afya sasa hivi maeneo yote ukienda lazima yawe na sehemu ya wanawake kujifungua salama. Kwa hiyo mimi nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri sana anayofanya upande wa miundombinu, afya na hata elimu. Kwa hiyo anastahili pongezi, na niwaombe wabunge wote tuendelee kumtia moyo Mheshimiwa Rais, tumpongeze ili aendelee kuboresha maeneo haya yote kwa manufaa ya wanawake na wanaume wote wa Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Cosato Chumi, atafuatiwa na Mheshimiwa Grace Tendega. Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi, na mimi napenda kutumia nafasi hii kwa niaba yangu mwenyewe na kwa niaba ya wananchi wa Mafinga kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa tuzo hii ambayo anaipata ikiwa ni kiongozi wa 12 katika Afrika. Mheshimiwa Spika, tuzo hii haitolewi tolewi tu, inatolewa kwa mtu ambaye kwanza amethibitisha dhamira yake katika kuendeleza miundombinu ya usafirishaji. Hili sio jambo dogo. Miundombinu ya usafirishaji na kuaminika huku kwa Mheshimiwa Rais, kwanza kunajengea taifa letu heshima, lakini pia kunajengea taifa letu kuaminika na kuaminiwa na vyombo vikubwa vya kimataifa duniani. Kama ambavyo tumeona tuzo hii imetolewa na Benki ya Maendeleo ya Afrika. Tunafahamu mchango wa Benki ya Maendeleo ya Afrika katika ujenzi wa miundombinu katika taifa letu. Kwa hiyo kwa kutoa tuzo hii kwa Mheshimiwa Rais wetu, sio tu kwamba tunaendelea kuaminika katika Benki ya Maendeleo ya Afrika, lakini pia tunaendelea kuaminika katika vyombo vingine vya fedha duniani, kwa sababu kama ambavyo tumeona kwenye bajeti yetu juzi, kila mbunge aliyesimama kilio kikubwa kilikuwa ujenzi wa barabara na kikubwa kilikuwa resources hazitoshi. Kwa hiyo kwa kuaminika na kwa kupata tuzo hii, kwa kuheshimishwa kiasi hiki, maana yake ni kwamba sasa kama taifa, hata tunapoenda kuomba kama ni grants, hata kama ni mikopo ya riba nafuu kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya taifa letu, tutaweza kuaminiwa na kuaminika, na hivyo kwa kujenga miundombinu hiyo, maana yake ni kwamba tutaweza kusafirisha bidhaa zetu kwa namna nyepesi, Tutaweza kusafirisha mbolea zetu kuwafikia wakulima kwa namna nyepesi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, itoshe kusema kabisa kwamba kama taifa, kama wabunge na kama Watanzania tujionee sifa kwa kuwa na kiongozi ambaye katika Afrika pekee mwaka huu ameenda kupewa tunzo hiyo, ambayo ninaamini kabisa hata wana Mafinga hapa ninapozungumza kuna ujenzi wa barabara zinaendelea pale Mafinga, ni matokeo ya heshima hii ambayo tumepewa. Kwa hiyo naunga mkono azimia hii, na Mungu ambariki rais wetu, Mungu abariki taifa letu.
Asante sana. Mheshimiwa Grace Tendega atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo. Mheshimiwa Jessica Msamba Tavangu ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii, na mimi kwa niaba yangu binafsi lakini kwa niaba ya Watanzania nipende kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kweli kwa utekelezaji wa majukumu yake na hasa kwa tuzo kubwa aliyoipata. Tunaweza kuwa na changamoto ndani ya nchi, lakini tunavyotoka nje, Mheshimiwa Spika, hili ni la kupongeza kwa kweli kwa kupata tuzo hii. Ni sifa kubwa ametuletea Watanzania, Mheshimiwa Spika. Tuzo hiyo ambayo ameipata ya miundombinu, Mheshimiwa Spika, wananchi wengi mnaona changamoto ambazo tunazipata katika usafirishaji, hasa wanawake katika kutatua changamoto zao. Kwa hiyo tunapongeza sana kwa kupata hizo. Lakini Mheshimiwa Spika, pamoja na hiyo amekuwa miongoni mwa wa viongozi mashuhuri 100 ambao kwa kweli ni kitu cha kupongeza sana, haijawahi kutokea. Lakini Mheshimiwa Spika, mama huwa anajali familia na anajali nje ya familia. Tunaona kwa vitendo jinsi ambavyo anafanya. Tumeona hii amejielekeza, Mheshimiwa Rais amejielekeza katika maendeleo ya watu, na tunaona katika sekta za afya. Tumeona katika sekta ya afya Rais anakwenda kujenga hata hospitali kubwa kwa ajili ya kina mama na watoto. Hili ni jambo la kupongeza Mheshimiwa Spika. Lakini kwenye elimu, Mheshimiwa Spika, ameangalia kila mkoa kuhakikisha kwamba tunapata shule za wasichana. Hii itasaidia sana wanawake kuwa katika maamuzi katika maeneo mbalimbali. Lakini sekta ya maji pia tumeona katika miradi mingi ya maji ambayo imeanzishwa, mingi inalenga kutimiza ile 85% vijijini na 95% mijini. Lakini pia mama ameleta pia mapinduzi katika kilimo. Tumeona katika bajeti hii jinsi ambavyo amefanya. Cha muhimu ni kwamba fedha zikitoka tutaona matunda yake. Mheshimiwa Spika, licha ya hivyo tumeona mahusiano yake na mataifa ya nje. Mheshimiwa Spika, ameonyesha katika ziara zake anazokwenda, Mheshimiwa Spika, ametoa fursa mbalimbali za kiuchumi na tunaona fursa za kiuchumi zinakuja katika nchi wetu. Ameimarisha mahusiano na nchi za nje. Kwa mfano, tumeshuhudia amehudhuria mkutano wa Umoja wa Mataifa ambako alikwenda kuhutubia kwa umahiri mkubwa sana, Mheshimiwa Spika. Lakini pia tumeona alihudhuria mkutano wa Glasgow ambako kuna masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Kule pia Mheshimiwa Spika, huku tunaona ndipo gumzo kubwa sasa linalotokea katika mabadiliko ya tabia ya nchi. Mheshimiwa Spika, amehudhuria pia katika maonyesho ya kibiashara ya Dubai Expo, ambako wafanyabiashara wakubwa ulimwenguni wanakuja. Hili nalo Mheshimiwa Spika limeleta umaarufu kwa nchi yetu, lakini tunajitoa kwa kibiashara ili wananchi waweze kuja kuwekeza nchini kwetu. Lakini Mheshimiwa Spika, alifanya ziara nchi za Ulaya, Ufaransa na Ubelgiji ambako alikwenda. Hii yote ni kutanua wigo kuhakikisha wananchi wanaiona hiyo. Lakini Mheshimiwa Spika, umaarufu wa Royal Tour kwa wale ambao wanaangalia sinema ile tamthilia ya Revenge kwenye kingamuzi cha Azam. Jana Melan alimwambia mchumba wake, nikufanyie nini au nikupeleke Tanzania? Kwa maana hiyo inaonyesha jinsi ambavyo ziara hii, jinsi ambavyo Royal Tour hiyo ziara imezaa matunda. Mheshimiwa Spika, mimi nadhani kwa miaka ijayo Mheshimiwa Rais pamoja na kwamba alienda Marekani akakutana na makamu wa rais, lakini miaka ijayo mwakani labda anaweza akapata tuzo ya watu 20 hivi chini ya hapo. Asante Mheshimiwa.
Asante sana. Aya, asanteni sana waheshimiwa wabunge. Asante sana. Nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo, atafuatiwa na Mheshimiwa Jessica Msamba Tavangu. Mheshimiwa Hussein Nassor Amar ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kupata nafasi hii, nami niungane na wenzangu kumpongeza sana sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya heshima kubwa ambayo ameiletea nchi yetu. Mheshimiwa Spika, tuzo hii ya Babacar Ndiaye 2022 imetolewa kwa mtu mashuhuri. Nilikuwa naangalia tofauti kati ya mashuhuri na maarufu. Mashuhuri ni mtu ambaye amejulikana kwa jambo jema. Maarufu anaweza hata akawa maarufu kwa mambo mabaya. Kwa hiyo sasa tuna rais ambaye ni mashuhuri duniani, amejulikana pamoja na mambo mengine, ujenzi wa miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais alipoapishwa, mojawapo ya kauli mbiu zake kubwa sana ni kuifungua nchi na kukuza uchumi. Mheshimiwa Spika, uchumi na miundombinu ni sawasawa na chakula na vyombo vya kulia chakula. Miundombinu ndio inayofikisha uchumi kwa wananchi. Kwa hiyo mtu unaweza ukakuza uchumi wa nchi yako, lakini kama miundombinu hakuna, uchumi ule faida zile zikashindwa kufika kwa wananchi wako. Kwa hiyo tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwamba amedhamiria kwamba uchumi huu unaokuzwa uwafikie wananchi, hasa wale wadogo, hasa wale wa maeneo ya vijijini. Ndio maana tunapata fedha nyingi kwa ajili ya barabara za vijijini na maeneo mengine. Mheshimiwa Spika, nchi hii ni pana sana, ina eneo kubwa, inahitaji mtu mashuhuri kuweza kutengeneza miundombinu ya kufikia nchi nzima. Mheshimiwa Spika, kwa kweli pamoja na yote ambayo yamesemwa juu ya miradi tunayoiona kwa macho yetu, miradi ya reli, miradi ya ndege, miradi ya meli na kadhalika, lakini hayo sisi Watanzania tunayaona kabisa na wala hatuna haja ya kuambiwa na mtu. Kinachonifurahisha ni kwamba hata dunia imeona haya yanayofanyika na kuweza kumfikisha mama hapo. Lakini la pili, nilipenda kwa vile makao makuu ni hapa Dodoma na bunge hili tunazungumzia kutoka Dodoma, nilisoma taarifa ya tathmini ya ile tume iliyotoa zawadi hii. Mojawapo ya vitu ambavyo walivizungumzia ni barabara hii ya Ring Road ya Dodoma. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba watendaji wetu watahakikisha kwamba inamalizika kwa wakati ili mwaka ujao tupate zawadi nyingine kubwa zaidi kuliko hii ambayo tumepata kwa sasa hivi. Mwisho, Mheshimiwa Spika, nizungumzie tu hotuba ya Mheshimiwa Rais wakati anapokea tuzo hii, jinsi ambavyo imetuma ujumbe kwa dunia. Jambo la kwanza ambalo nimelinoti kwa umuhimu sana ni kwamba Mheshimiwa Rais wakati anapokea tuzo hii alitambua mchango wa watangulizi wake katika kufikia hapo alipofikia. Kipekee kabisa alitambua mchango wa serikali ya awamu ya 4 chini ya Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, akatambua awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Spika, huu ni ujumbe kwa Afrika kwamba nchi inapokuwa na utaratibu wa kubadilishana madaraka kwa amani na kwa katiba na sheria, wananchi wanapata faida kubwa ya mwendelezo wa mambo mema ambayo yalikuwa yakifanyika, tofauti na pale ambapo tunabadilishana kwa kupambana. La pili, Mheshimiwa Spika, liko jambo ambalo limejibiwa kwa vitendo na tuzo hii. Pamekuwa na hitaji kubwa la kusema au pamekuwa na dhana kubwa kwamba tunahitaji maono ya kitaifa, tunahitaji maono ya kitaifa. Fine. Lakini sasa hapa kuna majibu ya vitendo kwamba kuna uendelezaji wa mambo ya awamu zilizopita, sio kwamba kila awamu inakurupuka na jambo lake. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kipekee kabisa nilipongeze bunge lako tukufu kwa kuja na azimio hili. Nimpongeze kipekee dada yangu Mheshimiwa Zainab Katimba kwa kutuongoza kwenye hili, na ninaunga mkono hoja hii, na naomba waheshimiwa wabunge tuunge mkono hoja hii kwa nguvu zetu zote. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Jessica Msamba Tavangu, atafuatiwa na Mheshimiwa Hussein Nassor Amar. Mheshimiwa Sophia Mwakagenda ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi nichukue fursa hii kwa kweli kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tuzo hii aliyoipata. Lakini kwa kuwa mimi ni balozi wa afya ya akili, nitaomba nitumie mfano ili watu waelewe, kwa sababu kuna watu wengine huwa pia hawaelewi. Mimi niseme hivi, hii tuzo ni kama kombe ambalo huwa zinacheza ligi zetu ndani ya nchi. Na hapa hii tuzo ilikuwa inagombaniwa na nchi 54, nchi zote za bara la Afrika, na wachezaji walikuwa ni wakuu wa nchi kwenye timu hizo. Lakini aliyekuwa kashikilia tuzo hii ilikuwa ni wenzetu Nigeria. Kwa hiyo naweza nikaendelea kuchukua mfano, nichukulie kama Nigeria ilikuwa ni Yanga na Mama Samia ni Simba. Wameingia kwenye fainali, wameingia kwenye fainali. Zilikuwepo sheria kama zilivyo sheria 18. Hapa kamati ile ikaangalia, maana kuna watu hawaelewi, wanafikiri labda imetolewa tolewa tu kwa sababu hivi hivi. Hapana. Jambo mojawapo mbunge mwenzangu alomaliza kusema ameshamaliza. La kwanza ilikuwa wameangalia milioni 290 ambazo Tanzania tumequalify kwa vigezo kupewa na Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa ajili ya kuendeleza miundombinu chini ya usimamizi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Tukashinda kwa vigezo, tukaonekana tunafaa kupewa fedha hiyo kwa ajili ya kuendeleza miundombinu ya barabara, reli na anga na usafiri wa anga. Ya pili ikaangaliwa maono yetu, baada ya kuwa tunajenga reli tutaimanage vipi, tutaiendeleza vipi? Tukaingia mkataba na kampuni nyingine ya China kutupatia modern freight cars kwa ajili ya kuendeleza sekta hii ya reli, ambayo tutakuwa na magari 1430 kwa ajili ya kusimamia uendelezaji wa sekta hii ya miundombinu ya reli, na hii iligharimia karibu dola milioni 172.2. Ya tatu, haya ndio tuliomtoa knockout Nigeria, mambo hayo. Ya tatu ikaonyesha nia ya serikali ya Rais Samia. Nimewahi sikia tetesi tetesi kwamba ule mji mkuu wa Abuja ule wa Nigeria, ramani yake inafanana fanana sana na master plan ya mji wa Dodoma. Sasa wao wamejenga ule mji, lakini walishindwa kwenye ring road, hawajafanya. Sisi Tanzania tarehe 11 Februari rais wetu amezindua na kuanza rasmi ujenzi wa ring road katika mji wetu wa Dodoma. Hiyo moja ilikuwa ni credit. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, tunaposema mama anafanya kazi kubwa, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata kama vitabu vya Mwenyezi Mungu vinasema wakati mwingine nabii hapati heshima kwao, lakini mimi kama balozi wa afya ya akili naweza nikasema ni matatizo pia ya afya ya akili kutotambua kwamba una kitu cha thamani au una kiongozi bora ndani ya nyumba yako, na kubeza juhudi za mama anapotoka kwenda kutafuta chakula au baba anavotoka kwenda kupambana na maisha ili arudi na kitu kuendeleza familia, ile nayo ni matatizo ya afya ya akili. Kwa hiyo ndugu zangu, mama anapokuwa katika harakati za kuwepo ndani ya Tanzania, anakuwa katika harakati za kuwepo nje ya nchi ya Tanzania, ni kwa maslahi mapana ya taifa letu. Leo hii katika hiyo fedha, kila mbunge hapa alipewa milioni 500 na wengine wamepewa bilioni 1. Leo hii mimi nikifika Iringa, nikienda katika kata yangu ya Ya Mkimbizi pale na Mtwivila kuna barabara tumejenga ambayo tumepeleka milioni 500 kutoka katika mgao huu.
Mheshimiwa, kengele imeshagonga, asante sana.
Sasa Asante. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu tumuunge mkono mama, anaupiga mwingi.
Haya, asante sana.
Asante sana.